Naam, na ugonjwa wa kisukari unawaathiri watu wengi. Ni ugonjwa ambao unaweza kudhibitiwa endapo mgonjwa atafuata masharti ikiwemo kula chakula ambacho kinasaidia kuhakikisha kisukari hakipandi na pia kufanya mazoezi. Ni moja ya hatua zinazoweza kumpunguzia mgonjwa athari za kuumwa sana. Aisa amekuwa akitoa ushauri kwa wagonjwa kufahamu nini hasa kinasababisha kisukari na vipi mtu anaweza kuishi na kisukari bila kupata athari kubwa endapo tu atafuata masharti aliyopewa na wataalamu wa afya. Adi Jariami amezungumza naye.
Leo katika makala ya afya tunazungumza na Aisha Ali Faulkner. Yeye yuko Missouri hapa nchini Marekani. Yeye pia ni mkurugenzi wa lishe na masuala ya chakula. Leo hii lakini hatutazungumzia masuala ya lishe tu na chakula, tutazungumzia ugonjwa wa kisukari. Kisukari kinaletwa na nini? Athari zake? Je, kuna milo maalum ya kufuata kwa mgonjwa? Bi Aisha, hebu tueleze katika swala la kisukari, maanake tunasikia kisukari kina matatizo makubwa sana kama watu hawafuati miko, hasa wagonjwa wa kisukari.
Asante sana. Sukari kwa hakika ni maradhi unaweza kupata katika mwili wako kama sukari yako ndani ya mwili haitumiki uzuri. Maanake vyakula vyote tunavyokula vina sukari. Sasa vikishaingia ndani ya mwili, kama ile sukari haitumiki uzuri, ndo unapopata sukari.
Na kutumika vizuri maanake ni vipi? Sukari, umeshakula chakula iko ndani ya mwili, sasa mwili ndo unatakiwa utumie sukari. Sasa tunafanya nini kuhakikisha kwamba hii sukari inatumika vizuri kwenye mwili wa binadamu?
Hasa kweli. Sasa chakula kinapoingia ndani ya mwili wako inakuwa sukari ama glucose, ndio inaitwa glucose. Sasa ile glucose inageuzwa ndani ya mwili wetu ikawa inaitwa nishati au nguvu, kizungu inaitwa energy. Ndani ya kongozo au pancreas kuna kitu kinaitwa insulin. Sasa ile insulin ndo inaibeba ile sukari ikaigeuza ikawa mambo mbalimbali katika mwili. Kama huna ile insulin ya kutosha ndani ya mwili, ndo inabidi uchukue zile shindano au inabidi uchukue vidonge. Ndo maanake, kwa sababu ile glucose inabaki pale pale ndani ya damu. Sasa ikibaki ndani ya damu, ndo unaonekana sukari yako imepanda juu.
Lakini aghlabu wanasema kwamba kisukari kinakuja zaidi kwa watu ambao wana mili mikubwa, wana unene wa kupita kiasi, labda milo yao si mizuri. Lakini katika miaka ya karibuni tumeshuhudia watu wembamba pia wanapata kisukari. Sasa unadhani hii nayo inaletwa na nini?
Kweli mambo mane muhimu mtu ajue pia. Kitu cha kwanza, genetic. Genetic yani katika familia yako, anti yako, baba yako, mjomba yako alikuwa nayo sukari. Kwa hivyo wewe chance ya kupata sukari iko juu sana. Watu wanene kweli, zamani ilikuwa watu wanene sana wanaambiwa huyu mwisho atapata sukari. Okay? Au tuna kizungu tunasema lifestyle, maanake ule mtindo wa maisha vipi unajiweka mwenyewe. Halafu ukishafika miaka 40 kwenda juu, pia chances ya kupata sukari ni juu. Na kweli sasa hivi watu wembamba pia wanapata sukari kwa sababu again tunakwenda ile point ya namba 3, lifestyle. Zamani kila mtu anakwenda kwa miguu, anakwenda kutembea kwa miguu, tunakula mboga nyingi. Siku hizi kila mtu ukitizama, mashallah, wana magari. Kama kwetu si Africa, kama hakuna gari, kuna bodaboda, kuna daladala. Kwa hivyo watu wengi hawatumii ile miguu kufanya zile mazoezi ya kwenda. Kwa hivyo ukishakula unakwenda unalala, ukishalala ile sukari imebaki ndani ya tumbo, kitu sisi tunaita carbohydrates, ndo sababu ya kupata hivyo. Na watoto wengi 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 sana sasa hivi wanakuwa na mambo ya sukari.
Lakini labda sio lazima watu wengine wawe wanajipiga sindano, labda kuna milo maalum ambayo inaweza kusaidia ikapunguza sukari ndani ya mwili mbali ya mazoezi. Lakini kuna vitu gani ambavyo mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anaweza akaamua kufuata taratibu hizi na milo hii ikaweza kumsaidia? Nini hasa kilicho muhimu zaidi?
Asante sana, nimefurahi sana ulivyoleta hii. Mimi katika lecture zangu zote ninawaambia watu wa nchi yoyote, Mwenyezi Mungu hajaumba chakula kibaya. Chakula chote kizuri. Vipi tunakipika? Vipi kiasi gani tunakula? Na wakati gani tunakula? Hiyo ndo muhimu. Kwa hivyo ukiwa kama unafikiria familia yako inayo maradhi kama haya, au wewe daktari kishakwambia unayo, muhimu sana kujua vipi kukipika kile chakula chako na kiasi gani kula. Number one katika vyakula vyetu sisi, mikaango ipunguzwe. Wali, mkate, hizi chapati, kiasi gani tunakula? Sijasema usile, kiasi gani unakula. Fruti pia unaweza kula, lakini kiasi gani unakula? Sasa hiyo ndo kitu muhimu sana, ujue kiasi gani na vipi kukipika chakula, kuchemsha, kuchoma na makaa, kubeki, yale yote mambo mazuri, lakini mikaango ile tena sisemi usile, lakini sio kila wakati.
Sasa unamsaidia vipi mgonjwa wa kisukari kujaribu kumweleza? Manake mikaango mashallah tumeizoea na tunaipenda. Sasa unamwambia vipi acha mikaango, mchele huo wali ndo tunaula kila siku. Sasa unamwambia kitu gani? Manake mtu mwingine utamwambia kula brown rice, lakini anakwambia hauna ladha. Sasa kitu gani ambacho unaweza kufanya ukajaribu kumwelezea ukila hivi athari zake ni hizi, usipokula hivi inaweza ikakusaidia?
Sasa mimi huwa na vikombe, kama tuende zetu kwenye kikombe chetu cha chai vile vya kizamani, sio haya mambo yanokuja, mambo tunaita mamags, yale vyuma vikombe vikubwa vikubwa. Kile kikombe cha chai tuliokuwa tukinywa, wali uliokuwa ushapikwa, kile ndo kiasi cha wali chakula. Ukitaka kujua kiteweo, chukua kiteweo kiweke kwenye huu mkono wako hapa duara, ujaze basi hapa. Kiteweo kikifika hapa, kile ndo kiteweo. Tukienda mathalani ya mboga, we chukua sahani, sahani igawe nusu, ikisha ile nusu moja igawe robo. Pale juu pakubwa mboga tu ijae, sio mboga iliyopikwa na nazi, mboga iliyochemshwa na maji, mboga iliyokaangwa kidogo mafuta, sijasema usitumie kabisa, mafuta kidogo. Upande huu kiteweo, upande huu unaweza kutia ndo hiyo wali wako wewe. Ukitizama ile sahani, mazoezi kama yale, sawa sawa, unaweza kula. Unaweza kula. As far as mikaango, nikisema tuseme mathalan kama unavyopika watu unavyopika mandazi au sambusa, unakuwa inabidi utumie mafuta mingi kukaanga. Sasa kitu kama kile, again, kwa sababu na sukari sikwambii usile. Unaona, labda mwezi mara mbili.
Okay.
Haizuru. Binadamu tunatamani, siwezi kuambia usile, maanake utakwenda utakula. Kesho utaalikwa harusi, utaalikwa pahala na unataka kutamani pia. Ushaona? Kwa hivyo kidogo tu utakula. Usio unakula kila wakati, usubuhi ukiamka kila wakati.
Sawa sawa kabisa. Asante sana Bi Aisha, nadhani tutazidi kuwasiliana zaidi, na nadhani wagonjwa wa kisukari wamesikia haya na nadhani watafuata hiyo miko ambayo unaisema, na sasa nadhani tutaona kitu gani ambacho kitafuata, na wagonjwa wa kisukari wameshaona yote yanayoendelea. Mary, narudi kwako, asante sana.
Asante sana, asante. Kwa heri.
Shukran sana Khadija Riami na Bi Aisha kwa taarifa hiyo ya afya ambayo ama kwa hakika inakamilisha matangazo ya Duniani Leo siku ya leo, na kusihi sana tuonane tena kesho panapo majaliwa.